Watoto wanne wa familia moja huko Molo katika kaunti ya Nakuru wamelazwa hospitalini baada ya kula majani sumu. Wanne hao walianza kuugua baada ya kula majani hayo ya mmea wa datura yanayoaminika kusababisha ugonjwa wa kiakili. Inasemekana kuwa wazazi hao hawakuwa nyumbani wakati wa kisa hicho ambacho kimewaacha wakazi na hofu. James Kahonge anasimulia zaidi.
Ni hospitalini mjini Molo ambapo wanne hao wamelazwa kwa matibabu baada ya kula majani ya mmea sumu wa datura. Jamaa na marafiki wameungana hapa kufuatilia hali yao. Watoto hao wa umri kati ya miaka 10 na 12 wanasemekana kuongeza majani hayo sumu wakati wa mapishi ya chakula cha mchana, na baada ya kula wakapatwa na maumivu ya tumbo huku wakiwa na tabia zisizo za kawaida, hali ambayo ilipelekea wao kukimbizwa hospitalini.
Na wazazi wanafaa kuelimisha watoto wao vile ambavyo wanaweza kukaa na discipline nyumbani. Ni jukumu lako wewe mzazi kufundisha mtoto vile atakavyokaa nyumbani.
Mkuu wa matibabu katika hospitali ya kaunti ndogo ya Molo, Bernard Warui, amesema kuwa wanne hao watakuwa chini ya uangalizi wa madaktari kwa siku kadhaa kabla ya kuruhusiwa kurejea nyumbani hali yao itakapoimarika. Siku chache baada ya wanafunzi kuanza likizo ndefu ya Krismasi na mwaka mpya, wazazi kote nchini wanashauriwa kuwa waangalifu ili kuzuia visa kama hivi.
Vile walifunga shule hata hawajamaliza siku mbili, walifunga tu juzi na jana hiyo mambo ikatokezea. Sasa kitu yenye mimi nahimiza wazazi, ukiacha watoto nyumbani ujue umewaachia nani, kwa sababu wazazi lazima utoke uende ukatafutie hao watoto, lakini ukiwaacha ujue umewaacha kwa mikono mzuri.
James Kahonge, NTV.